Mtazamaji, na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Jina langu naitwa Reverend Nathan Kirimi, Jesus Winner Ministry, Meru Town, Meru County. Hapa nilipo ni kanisani. Kipindi hiki ni Ishara za Neno, na kukaribisha masaa haya ukaweze kubarikiwa na ujumbe. Leo nataka kuleta ujumbe ambao ni tofauti na ule ambao nimekuwa nikiuleta, lakini lengo ikiwa moja tu, na Mungu atapokea sifa. Nataka leo kukuletea shuhuda za matendo ya mambo yale Mungu ametenda kwa watoto wake. Kabla nilete ushuhuda, nataka nisome neno kidogo alafu tuingie kwa shuhuda. Ayubu mlango wa 17 kifungu cha kwanza, ama Yobu 17:1 kuendelea. Nimevunjika moyo, siku zangu zimekwisha, kaburi langu liko tayari. Kweli wanaonidhihaki wamenisunguka, dhihaka zao nasiona dhahiri.
Ee Mungu, uwe mdhamini wangu mbele yako, maana hakuna mwingine wa kunidhamini. Haya ni matamshi ya mtumishi anaitwa Yobu, mahali ambapo alizungukwa na adui wote wanamdhihaki. Hivi ndivyo maisha yako yalivyo. Ayubu alipodhihakiwa na marafiki na watu wote wakamwacha, aliambia Mungu, sasa Mungu wewe na kuelekea uwe mdhamini wangu. Kuna mambo umepitia mpaka maadui wako wanakuchekea kwa sababu ya ukosefu wa kazi, maisha ya ndoa, hali ngumu na mapito. Lakini Mungu atakupa ushuhuda. Ushuhuda ndiyo itanyamazisha adui zako. Nataka ukasikize shuhuda hii kwa makini na Mungu atakubariki sana. Mungu akupe ushuhuda, awe mdhamini na akupe ushuhuda kama hawa watu. Na wakati shuhuda hizi unaendelea kuzipokea, endelea kupiga simu hii, nitaipokea na nitaomba na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Patrick, nimeokoka, Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Tangu nijiunganishe na madhabahu kutoka 2012 hadi sasa si bure. Hakika nimemwona Mungu wa madhabahu haya. Ushuhuda mwingine wa pili ni ya kwamba katika madhabahu haya ikaje kanena ya kwamba Patrick, maana unafanya kazi utakuja kubadilishiwa kazi na pia utapewa mpaka makao. Mungu alitenda hivyo. Roho pia akanena kutoka kwa madhabahu tena akasema, Patrick, ya kwamba wewe katika familia yenu mandugu zako utakuja kuwasaidia na pia utasaidia mandugu zako. Hakika inafanyika hivyo. Tukiongea ya kwamba nyumbani mimi ndo nimetawala ile boma, kila kitu mimi ndo nafanya, hakuna mtu ambako nyumbani, mimi ndo nimetawala. Ni ya kwamba ni hii. Saa hii Mungu ameniwezesha, madhabahu haya yameniwezesha sasa natarajia kutoa mahindi kwa shamba pia, na pia madhabahu haya pia yameniwezesha pia saa hii ninapanda tena. Pia madhabahu haya yameniwezesha kwamba hiyo shamba hakuna siku nitaipea nafasi ya kupumzika, itaendelea 24/7. Bwana asifiwe. Hayo ndio matendo ya Mungu amenisaidia, amenibariki na kuniongoza. Pia amenipa uwezo pia wa kumwabudu. Pia penye majiwa pale kazini si jambo la kawaida kukuja hapa kuanzia Monday mpaka Friday. Hakika hii ni maajabu ya Mungu. Na nalipwa, si ati silipwi. Na pia si natoka saa 11, kama ni Monday wataniona saa 4, Friday wataniona saa 4, lakini kuanzia Tuesday, Wednesday mpaka ai mambo balaa. Mungu abarikiwe sana kwa matendo ambaye ameniona.
Yaani Patrick unasema kazi Mungu aliyekuahidi, kazi Mungu aliyekuahidi imekuwa kazi haina jasho, iko na neema kiwango ya kwamba from Sunday to Sunday wewe unashiriki ibada pale, unashiriki tu lisali moja mawili, unaondoka na unalipwa mshahara.
Yes. Iko na rehema. Yes. Yes. Na nalipwa mshahara.
Kwa hivyo heri mtu anayekuja hapa anapewa ahadi na Mungu, sababu ahadi za Mungu hazina uzito wa maisha, zinapatiana neema.
Yes.
Patia Yesu shangwe. Haleluya.
Alafu isitoshe madhabahu ikanena kwamba Patrick, ya kwamba unafanya kazi lakini haulipwi. Yenyewe akaniambia nenda ukamwambie akulipe pesa zako. Dadi hata sikuongea. Nilikuta tu ameniambia angalia kwa simu yako M-Pesa yako. Nikamwambia hapana, angalia pesa zako ziko. Kuanzia usiku mpaka hadi sasa pesa zangu sidai. Napatiwa tu, semi kitu.
Makofi kwa Yesu. Wapi shangwe?
Sasa Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Majina naitwa Judith ama Mrs. Simon, zaidi ya yote nimeokoka. Nashukuru Mungu kwa wema wote na uaminifu wake tangia tuingie kwa hii madhabahu. Amekuwa mwaminifu kwa jamii yangu, amekuwa mwaminifu kwa jamii yetu. Niliingia mahala hapa ndugu yangu akiwa amelemewa na masomo, na nilipokuja hapa nikasikia ushuhuda za wapendwa mahali hapa. Nilichukua hatua ya imani nikaleta picha yake, na Mungu alimuinua kwa masomo yake akamaliza class 8 na akaingia form 1. Mungu akawa amemwahidia ushindi, na leo hii nashukuru Mungu maana Friday naenda graduation. Si jambo la kawaida, naambia Mungu apokee sifa zote na utukufu. Mahala hapa niliingia na watoto wangu wakiwa na magonjwa, niliingia na mtoto mmoja na hata kukula ilikuwa ni shida, na baadaye Mungu akawa ananiahidia ushindi, na baadaye Mungu akaniahidia uzao, na saa hii niko na watoto wanne. Mimi siendi hospitali. Nashukuru Mungu maana si kawaida. Hapo mwanzo tuliishi kununua madawa na hata hiyo pesa haikuwa inapatikana, na leo hii Jehova ametupea uzima, hatujagharamia chochote. Nina kila sababu ya kumpea sifa na utukufu.
Mahala hapa nilikuja, Mungu akaniahidia ya kwamba nikinyenyekea nitamtumikia. Na leo hii nina ushuhuda ya kwamba Mungu amenichagua kwa kazi zake, si moja si mbili. Nina kila sababu ya kumuinua, maana sio kawaida. Imegharimu mkono wake Jehova Mungu wa majeshi. Mwaka huu imekuwa ya changamoto, tumepitana na mengi mema na mazuri, na kwa yote nashukuru Mungu, maana nimekaa nikishuhudia neema ya Mungu isiyopungua kila wakati. Ametupea neema hata wakati tunalemewa, hujapungukiwa. Nashukuru Mungu kwa hayo yote. Mungu wa Jesus Winner apokee sifa zote na utukufu.
Makofi mazuri kwa Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Kwa majina naitwa Mama Ken ama Mama Melody aliyebarikiwa. Ushuhuda wangu wa kwanza ni huyu mtoto alikuwa mgonjwa. Nilipoingia mahali hapa Tuesday, Roho wa Mungu aliweza kunena akaniahidia uponyaji wa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Hakika mtoto aliweza kuponya, antakunywa tembe yote. Aliombewa, aliahidiwa tu uponyaji mahali hapa, na huyu Mungu wa Jesus Winner akamponya. Sifa zote zimrejee. Ushuhuda wa pili, kuna ushuhuda wa pili, kuna baraka maidadi aliweza kutumania niletewa. Hiyo baraka imezaana baraka zingine mingi sana. After wiki mbili kuletewa hizo baraka, kukiwa Thursday nikitoka maombi mahali hapa, nilipata baraka zingine tatu kwa mboma. Na mshukuru Mungu wa Jesus Winner kwa maana sijagharamia shilingi yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Ni baraka za Mungu wa Jesus Winner, apokee sifa, heshima na utukufu.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Lucy aliyebarikiwa na huyu Mungu wa Jesus Winner. Nikiingia mahali hapa nilikuwa mtu ambaye alikuwa ametatanikiwa, ni mtu alikuwa ambaye amechanganyikiwa. Huyu Mungu wa Jesus Winner akaendelea kunitakaza, akaendelea kuniahidi mengi na kuyatimiza, na nataka nianze na ya kanisa. Ni mwaka tukifunga mwaka, kilele cha last year kilikuwa tarehe 18 mwezi kama huu, na Mungu alitufundisha maneno mengi, akasema ninaye Mungu ninayemtumainia. Nimeona huyo Mungu kuanzia Januari mpaka siku hii ya leo akiniwezesha kuingia mahali hapa, sio kwa uwezo, ni yeye alitaka nami nikataka, kama vile dadi anatufunza. Kuanzia huduma zote nimeona akinilinda, akitufundisha. Ni mwaka ambaye aliahidi kubadilisha mafundisho, nimemuona akitufundisha mambo makuu. Ni mwaka ambaye aliahidi mambo mengi ameyatimiza. Ni mwaka ambaye Mungu ametupigania kwa kila hali. Kulikuwa na magumu, lakini tuliambiwa tuna Mungu tunayemtumainia. Ni mwaka ambaye Mungu alituahidi ya kwamba mambo mengi yatatendeka. 2017 Mungu akanena ya kwamba ataweza kutachaguliwa watu kwa hii madhabahu kuhudumu, kuhubiri, ambaye hatutadhania. Tumeona mwaka huu Mungu akiinua watumishi wengi. Tumeona mwaka huu akiinua department nyingi. Tumeona mwaka huu Mungu akiweza kuinua hili kanisa kwa mambo mengi. Alisema kesha atakwamba atafikisha hii kanisa level ya kifalme. Tuko na bidhaa za kifalme hapa. Ni Mungu mwaminifu. He's a wonderful and marvelous God. Ametenda mambo ya ajabu na mambo makuu. Pia wakati kati ya huduma Mungu aliweza kunena ya kwamba tutasikia ishara za bahari, na baharini huko tumeona watu wa hewa wakisema hii mvua inanyesha nyingi, kuko na activity inaendelea huko chini ya bahari. Ni Mungu alikuwa ametangulia kunena. Ni Mungu mwaminifu, Mungu anayonena, ni Mungu anayefuatilia. Pia nami Mungu aliniahidi nikinyenyekea atanitumia. Sijawahi kutumika mahali popote nilikuwa. Aliweza kunichagua kama mama wa kanisa, akazidi kuniambia ninyenyekee, akaniongeza utumishi, akazidi pia mwaka huu kuniambia ninyenyekee, ameniongezea utumishi mwingine. Nampa sifa kwa sababu si kawaida kwa jamii yetu, hakuna mtu ambaye alikuwa na utumishi kama huu. Ni rehema na neema za huyu Mungu wa Jesus Winner alinihurumia. Pia nami nimetendewa. Si shuhudi yangu ya kanisa tu, nimetendewa makubwa. Nikiingia hapa nilikuwa kama refugee. Sikuwa na kwangu, nilikuwa naomba mahali pa kulala na watoto wangu, tukakuwa confined in one room, lakini Mungu akaniahidi ya kwamba nitajenga. Mungu alitimiza hayo. Saa hii niko kwangu, ni nyumba niko na furaha, ni nyumba nina enjoy. Hapo mbeleni kabla sija Jesus Winner nilitamani kufa kwa sababu sina makao. Saa hii naulizanga kama ningekufa nani angeishi kwa hii nyumba? Ni Mungu alifuatilia, akaahidi na akatenda. Akaniahidi mtoto wangu ataenda ng'ambo.
Alienda hata mwaka huu alimpeleka, akaniahidi uponyaji wa mume wangu, amemponya. Akaniahidi kuponya ndugu yangu ambaye hata sikujua ni mgonjwa, alimponya pia. Nami aliniahidi uponyaji. Wapendwa, nataka nimwambie nini? Mimi nilikuwa daktari, wanaangalia wanasema huyu anaweza kata roho wakati wowote. Roho ilikuwa inapiga 260 over 140, ambayo wanasema hawajaona kama hiyo, na badala ya kushuka inapanda. Nikamwambia wacha niongee na daktari wangu physician mkubwa huko Ngobo, akaniambia utaweza kusimama. Nikaongea na dadi, dadi alinena one voice, akasema mama, Mungu akuponye. Niliponya na simezi dawa tangu wakati huo. Mungu alinitakaza na sijawahi hata kwenda kupimwa, kwa sababu niliamini neno la mtumishi wake. Hapa tumetendewa mengi wapendwa, tusione kama ni kawaida. Ni Mungu alitutoa mbali, akiona shida zetu, akiona vile tuko, akasikia kuko tulikuwa kama watu wale watatu wa ukoma ambao walikuwa hawana chochote chakula, lakini walisikia sauti. Mungu alileta sauti, Wasiria wakaondoka, wakaweza kupata unga kama vile nabii alisema. Hapa tuko na true man of God. Tunyenyekeeni na tutazidi kutendewa. Ni mwaka umekuwa na changamoto. Ninashukuru Mungu alinena atatulinda zote. Nimeona amelinda wazee wa mama, kanisa lote. Ni mwaka alinena atatupatia watoto wengi. Mungu ametimiza hayo. Ahadi zake zote ni amini na ni kweli. Tumtumainie huyu Mungu na tutashinda. Amen.
Makofi mazuri kwa Bwana Yesu.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Christine, nimeokoka na mtambui Kristu akiwa mwokozi wa maisha yangu. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo kwa neema na kibali cha ushuhuda. Ikiwa mwaka wa 2016 niliingia mahali hapa kukiwa huduma, Mungu akasema pokea kikapu cha familia yenu kurejeshewa mara mbili. Hakika nimeona Mungu akifuatilia neno kuanzia last year. Tumeona ishara hivi majuzi, nimeona ishara nyingine, nasema apokee sifa na utukufu. Ikiwa mwanzo wa mwaka huu tukiwa mahali hapa, ikiwa Sunday, mtumishi wa Mungu akasema ninaona kuna watu wazazi wao ni wagonjwa, baba zao ni wagonjwa, wengine ni wako nyumbani, wengine wako hospitalini. Ninaona tent tatu za maombolezo. Tukaitwa mahali hapa, tukaombewa. Baba yangu alikuwa mgonjwa sana, alikuwa ni kama ni hali mahututi. Tukipigiwa simu tunaambiwa hayuko sawa, na ukweli dalili zote zilionyesha hii mwaka haezi akamaliza akiwa hai. Lakini nashukuru Mungu, mahali alikuwa hata kazini alikuwa kama ni kwenda kufanya shopping yake anapelekwa na gari ya serikali. Lakini leo hii ninashukuru Mungu alitutembelea hii mwezi. Tunashukuru Mungu sana. Mungu amempatia nguvu na anashuhudia utukufu wa Mungu, Mungu mwenye uwezo. Tena ninashukuru Mungu mwaka huu Mungu amekuwa akihudumia maisha yangu na njia ya kipekee, mwili wangu, roho yangu, nafsi yangu, katika njia ambayo hata singeweza kueleza. Nikiona hata aibu ndio hii inakuja, Mungu anakuja anaondoa hiyo aibu mbele yangu. Tena imani yangu ikawekwa katika jaribio isiyo ya kawaida. Mungu nikija mahali hapa anathibitisha kwa neno lake atanisaidia. Ninamwambia Mungu, kule tumetoka na wewe haitawezekana. Hata leo hii sikuwa ninadhania huu mwezi ningemaliza hata nikiwa kwa hii kanisa, lakini Mungu amekuwa mwaminifu. Ninasema apokee sifa na utukufu. Kwa watoto wangu Mungu pia amekuwa mwaminifu. Sijajua vile wamesoma, sijajua vile Mungu amewashughulikia, lakini hata hiyo shule wamefunga bila deni, na vile vile Mungu zaidi akawaweka wakiwa juu, wakiwa wanaongoza. Ninaambia Mungu apokee sifa zote. Sijapata yote, lakini kile nashukuru Mungu ni kwamba hakuna kitu nimepoteza. Mungu apokee sifa na utukufu.
Makofi mazuri kwa Yesu.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Serenea Kambura, aliyebarikiwa na Mungu wa Jesus Winner. Mi wapendwa, tangu niingie kwa haya madhabahu nimeona Mungu akinisaidia kwa njia kubwa. Niliingia mahala hapa nikiwa si mtu. Niliingia mahala hapa nikiwa sijielewi. Niliingia mahala hapa nikiwa hata sina nguvu, singeweza hata kusimama peke yangu nijifanyie kitu. Lakini nashukuru Mungu tangu niingie mahala hapa nimeona Mungu akinisaidia, akinipa hekima, akinipa hata neema nyingi sana. Nashukuru Mungu. Tangu niingie mahala hapa, niliingia mahala hapa nikiwa peke yangu na mtoto wangu. Nimeona watu wa nyumbani wakinifuata, mimi ni mdogo wao. Nimeona wakubwa wakinifuata, na tangu wanapoingia mahala hapa nimeona Mungu akiwatendea mambo makubwa.
Wengine walikuwa na magonjwa ambayo hayaponyeki, saa hii wanashukuru Mungu, wanashuhudia Mungu yale amewatendea. Wengine hawakuwa hata na mashamba, leo hii wamenunua, wamejenga. Nashukuru Mungu, hatukuwa tunaweza kupeleka watoto secondary, saa hii naona wanasomeza vizuri. Nashukuru Jehova, yale ametenda mahali hapa ni makubwa na ya ajabu. Niliingia mahali hapa sikuwa na kazi, nilikuwa na kazi ya joint. Mungu akaniahidi kunibariki na akanipea kazi yangu. Mahali alinipea kazi niliweza kufungua kwa nyumba ambayo nilikuwa nalipa 1500. Hiyo nyumba nilikuwa ya kulala, ndio nilikuwa nafanyia kazi. Nashukuru Mungu leo hii Mungu ameniinua. Amenipea mahali pa kufanyia kazi, mahali pazuri pa kulala pia. Kwangu hata kukula kulikuwa shinda. Leo hii wapendwa, naona hata nikitembelewa na wageni wanakula, wanakunywa, wanalala. Nashukuru Jehova. Mi tangu niingie mahali hapa wapendwa, nimeona Mungu akinitendea mambo mengi makubwa. Tulikuwa watu wa magonjwa. Mi nashukuru Mungu kama mwaka huu sija hata kufikiria kwenda hospitali sijawahi, unless nilikuwa naenda kutembelea watu. Nashukuru Mungu maana ametenda mambo makubwa na maajabu. Tangu 2010 nilitoka Nairobi nikaingia mji wa Meru. Sijawahi toka kaunti ya Meru niende nikatembea, lakini nashukuru Mungu mwaka huu Mungu amenitoa kaunti ya Meru, akanipitisha hizo kaunti zote, akanipeleka Mombasa. Mimi jina Mombasa nimeishi tu kusoma kwa vitabu. Sina si kuenda eti kufanya kitu ingine, ni kutembea. Mungu alinitembeza mahali pale. Mimi kitu inaitwa bahari nilikuwa nasoma. Fort Jesus, hiyo jina sijui kama nimewahi soma. Amenitembeza mahali pengi sana na ninashukuru Mungu, sijawahi kosa, sijawahi pungukiwa. Kwa kazi yake nimeona Mungu akinisaidia, kunifundisha, amenifundisha mambo mengi. Nilikuwa na roho ya mahangaiko, Mungu amenipa amani. Nashukuru Mungu kwa yale yote amenitendea. Last week but one, Mungu amenitoa hapa mji wa Meru akanipeleka Athi River. Nimeona Mungu akinitendea mambo mengi makubwa. Nimeona mambo mengi Mungu amenitendea, ni mengi na ni mengi amenitendea. Nashukuru Mungu, nampa sifa zote na shukrani.
Makofi mazuri kwa Bwana Yesu.
Utukufu kwa Yesu. Bado shuhuda zinaendelea. Sikia hizi zingine. Mambo ni makubwa hapa. Na hapa tunaombea watu Jumapili kesho na Jumanne na Jumatano saa 12 tuko kanisani. Usichelewe. Jipange mapema. Ujue unazeeka, kimbia, sikia hizi shuhuda zingine. Na ukiwa na sadaka pia weka, kwani kuna kitu gani? Na Mungu akubariki.
Kanisa la Mungu wa Jesus Winner, Bwana Yesu asifiwe. Jamii ya Jesus Winner, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Rose au Mama Nicholas, nimeokoka na shukuru Mungu kwa asubuhi ya leo ya kunijalia neema kufika mahali hapa kwa hii madhabahu. Ushuhuda wangu, nashukuru Jehova siku ya leo kwa sababu amenijalia mwaka mzima kuwa kwa hii madhabahu. Ushuhuda mwingine, nashukuru Mungu kwa sababu ya kunijalia neema kwa hii madhabahu mwaka huu, apokee sifa na utukufu. Nashukuru Mungu, ushuhuda wangu, nilikuja mahali hapa kwa hii madhabahu nikiwa mtu ovyo. Ni kitu ya kwanza nilikuja nikiwa sina kazi. Roho wa Mungu akaninenea akaniambia kwamba atanipea kazi, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi ya vibarua. Nashukuru Mungu, Roho akaniambia kwamba kuna mahali nitaenda nifanye kibarua, na kupitia hiyo kibarua nitapata fedha, na hiyo fedha nitaenda nifungue biashara. Nilienda nikapata hiyo kibarua nikafanya kazi na nikamaliza kibarua, lakini ile pesa nilikuwa napata matumizi yalikuwa juu kuliko yale mapato nilikuwa napata. Nikakuja kwa ndani nikiwa na sister shillings. Nikamwambia ya kwamba mimi nimefanya kazi na nimemaliza na kazi imeisha na sina pesa, hizi ndizo zimebaki nazo, niombee niende kwa biashara. Nashukuru Mungu wa Jesus Winner ndiye aliombea zile pesa akanikabidhi kutoka kwa madhabahu. Nikiwa nashuka akaniita tena akanibariki na 200. Nikaenda na 200 na sister shillings, nikaanzia nazo biashara. Na hiyo biashara kutoka 2012 niingia kwa haya madhabahu mpaka siku ya leo, hiyo biashara ndio nakulia, ndio inasimamia maisha yangu. Na nashukuru Mungu wa Jesus Winner, maana maisha yangu ni Jehova Mungu wa madhabahu haya. Ushuhuda mwingine, nashukuru Mungu wa Jesus Winner, mimi niliingia mahali hapa nikiwa na watoto wangu, nilikuwa nimeacha na watoto wawili, mmoja alikuwa miaka 5, mwingine miaka 2. Lakini nilipoingia kwa haya madhabahu akiwa watoto wadogo, Roho wa Mungu akaniambia ya kwamba atanisaidia na watoto watasoma. Mimi nainua Mungu wa Jesus Winner, maana ukweli alinisaidia hao watoto. Leo hii hakuna mwenye ako shule, hata mwingine Roho alinena ya kwamba ataenda NYS, aliingia na aliwashuhudia hapa Sunday. Nashukuru Mungu wa Jesus Winner. Ushuhuda mwingine, nashukuru Mungu wa Jesus Winner, jamii yetu ilikuwa imefungwa, na ilikuwa imefungwa ile kifungo ambaye sijui ni ilikuwa aina gani.
Sababu Mungu wa Jesus Winner aliniambia kwamba nikitulia kwa madhabahu atakuwa anaifungua pole pole. Nashukuru Mungu wa Jesus Winner, maana nyumba ya mama yangu ama nyumba ya baba yangu ilikuwa imefunikwa na giza. Leo hii Mungu ameingilia kwa ile nyumba, ameanza kuinua mmoja kwa mwingine, amewaingisha kwa kanisa, wengine wameingia kwa kanisa za kiroho, na wengine hata wanakuja mahali hapa, mpaka hata watoto wao wanakuja mahali hapa. Na inua Mungu wa Jesus Winner, maana kuna kitu ametenda nyumbani kwetu. Ushuhuda mwingine, Roho wa Mungu akaniambia kwamba kuna mtoto kwa ndugu yangu ataenda college. Nashukuru Mungu wa Jesus Winner, maana huyo mtoto alikuwa amefanya mtihani mwaka huu na alikuwa amepita, na Mungu atamuelekeza, maana wako na hiyo mpango. Ushuhuda mwingine, nashukuru Mungu wa Jesus Winner kwa huu mwaka nimekuwa nikikuja mahali hapa, Roho wa Mungu akinenea mambo mengi. Kuna ushuhuda aliniambia kwamba anaenda kunihamisha na atanipa nyumba ya rumu mbili. Mimi kulingana na ile hali nilikuwa na ile nyumba nilikuwa nakaa, niliangalia mchungaji nikashindwa sasa itakuwa aje. Lakini nainua Mungu, hiyo kitu haikukaa. Baada ya mwezi mmoja Mungu alinipea hiyo nyumba na nikahamia. Baadaye nikuhamia kwa hiyo nyumba, sikukaa miezi mbili, mahali nilikuwa naishi zile nyumba zilichomeka zote, na natukuza Mungu kwa hilo jambo, kwa sababu kwa hii madhabahu kuna ulinzi wa Mungu wa ajabu. Ushuhuda mwingine, nashukuru Mungu wa Jesus Winner, maana aliniahidi ya kwamba nikinyenyekea kwa haya madhabahu hata wainiacha ataniongoza, atanisaidia na atanishika mkono. Ukweli nimeona akijidhihirisha. Ushuhuda mwingine, nashukuru Mungu wa Jesus Winner.
Excuse, yaani unasema Mungu alikuahidi kwamba atakuhamisha mahali ulikuwa unaishi na atakupa nyumba kubwa ya room mbili. Na unasema uliniangalia ukashindwa hii mambo natoa wapi, yani kwa sababu ni vigumu vile hali yako ilivyokuwa.
Ndio.
Na unasema baada ya wiki mbili Mungu alitimiza ahadi na akakutoa mle na akakupeleka nyumba ya room mbili.
Ndio.
Na immediately ulipohama mahali ambapo Mungu alikutoa kulichomeka.
Ndio.
Yaani Mungu anapenda washirika wa nyumba hili kwamba alikupatia hifadhi akakuhamisha kabla kuchomeke.
Ndio.
Na ulipotoka within 2 weeks kukaungua.
Ndio.
Na hiyo njanga haikukupata. Kwa hivyo Mungu huyu kando na kumwabudu ana usalama na ahadi nyingi.
Hapana. Ndio.
Tukufu kwa Yesu, pigia Yesu makofi. Ehe, tuendelee.
Nashukuru Mungu wa Jesus Winner, maana aliniahidi ya kwamba mimi na nyumba yangu tutatumikia Mungu kwa hii madhabahu, na hakika nimeona akitimisha neno lake, kwa maana Mungu wetu ni mwaminifu. Ushuhuda mwingine, nashukuru Mungu wa Jesus Winner, nilikuja mara hapa pia mimi ni mwenyewe nikiwa nimefungwa, hata neno likinenwa, hata kusoma Biblia hakuna kitu nilikuwa naelewa. Hata mchungaji akisimama mara hapa akifundisha, mimi nilikuwa naangalia Biblia nashindwa hata kusoma, nashindwa hata kuelewa. Lakini leo hii kulingana na yale mafundisho tumefundishwa mara hapa na kuombewa mara nyingi, kuwekewa mikono, hakika Mungu amenitendea, ameangazia akili zangu, amenisaidia kushika neno lake. Ushuhuda mwingine, mwaka huu nilikuja kukiwa mwezi wa 5 mwaka huu, Roho wa Mungu nikiwa kwa usingizi akanitokea kupitia maono, akatokea ndani yangu akanitongea nikiwa nimelala kwa kitanda. Akakuja akasimama juu yangu, akagusa kitanda yangu, akaniambia, Rosi, usijali, haya yote yatakuja kubadilika. Mimi nashukuru Mungu wa Jesus Winner, maana wakati huo roho yangu ilikuwa na uchungu, kuna mambo yalikuwa yananisukuma. Lakini kupitia hiyo sauti ya ndani, kutoka mwezi huo wa 5, mimi nimeona mambo yakibadilika, kwa sababu nilikuja huduma baadaye tukaitwa, kuna wakati tuliitwa tukakuja tukahudumiwa mara hapa. Akaniambia Roho wa Mungu akaniambia kwamba Rosi, kuna machungu umepitia miaka 22 na Mungu amekupea furaha, amebadilisha, utakula furaha ile miaka alinihesabia. Na nashukuru Mungu wa Jesus Winner, kutoka wakati huo mimi nilirudi kwa nyumba yangu. Nyumba yangu ilikuwa na roho moja ilikuwa inatusumbua, ilikuwa na roho ya kunguni. Nyumba yote tulikuwa tunateseka usiku mzima, lakini kutoka siku hiyo Roho wa Mungu anene hiyo kitu mara hapa. Hizo vitu sijui zilienda wapi. Mimi nilikuwa nimenunua mandawa, nimewekewa na ilikuwa zimekataa kutoka, lakini Mungu wa Jesus Winner kupitia hiyo sauti kutoka wakati huo sijui zilienda wapi. Saa hizi tunalala usingizi wa amani. Mimi mwenyewe nafanyaga kazi usiku nalala kama mtoto. Mungu wetu apokee sifa, heshima na utukufu akiwa mbinguni. Ni mengi amenitendea, lakini kwa hiyo masasi apokee sifa.
Makofi mazuri.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa John Mithika aliyebarikiwa na Mungu wa Jesus Winner. Namshukuru Mungu kwa yote aliyenitendea. Nakumbuka nikija mahali hapa nilikuwa nimekosa mpaka amani. Nilikuwa nasikia ni kama kisu hapa juu kuko na kasimo kanatoboka hapo. Nikielezea marafiki kule nje wananiambia ni kufikiria, unafikiria sana. Nikawauliza nafikiria nini? Wakati niliingia mahali hapa hata sielewi vyenye hiyo ugonjwa ilitoweka. Kulikuwa nyumba yangu nikipata only tu nipate shilingi 150 yote namalizia kwa chemist inaisha. Wakati niliingia mahali hapa, Mungu ameniondolea magonjwa yote. Kwetu nyumbani kulikuwa na kesi ya samba ilikuwa imefuata wazazi wangu sana. Ilikuwa kila mara napigiwa simu naambiwa nitume shilingi 500 ama ngiri waende kwa lanti wakakesi hiyo kesi, na mimi nawaambia sina kitu. Lakini wakati nilikuja hapa, mtumishi wa Mungu aliweza kunena na akasema ya kwamba kuna kesi anaona kwetu nyumbani imetuandama sana ya masamba, na Mungu anaenda kuimaliza, kila mmoja atakuwa na samba lake. Nashukuru Mungu, Mungu penye alikuja hata mimi alinisangaza, sikuenda huko na kesi iliisha mimi bila mimi kuelewa ni aje imefanyika. Mama yangu alikuja akaniambia kesi imeisha na hata wao hawaelewi yenye imeisha. Nikamwambia ni Mungu wa Jesus Winner alinena na kesi ikaisha. Anko yangu kuna ugonjwa ilikuwa imemwandama kila mara anakaa akipata pesa, akisikanisa pesa anaenda saria analala huko, pesa yote inaishia huko. Nakumbuka siku moja alinipigia simu kitu saa 10 ya usiku kukiwa Tuesday, akaniuliza ni lini pastor wenu anakuanga kanisani. Nikamwambia ni leo. Nikamwambia jiandaeni mkuje. Saa 1 walikuwa pale stage. Hata sikukutana na wao, niliwatumia tu mtu wa pikipiki akawaendea pale, akawaleta mahali hapa, wakashinda hapa. Wakati walimaliza walitoka hapa wakaenda nyumbani. Nikawapigia simu wakaniuliza, nikawauliza mmehudumiwa? Akaniambia tumehudumiwa, tumeombewa na tumeamini yale tumeombewa yatafanyika na tumepona. Kutoka hiyo siku hawajawahi nipigia simu tena waniambia ni wagonjwa, waliniambia walipona kabisa. Mimi mwenyewe kuna wakati niliingia hapa nilikuwa nimemuomba Mungu sana anipe nyumba, nitoke mahali nilikuwa. Kitu ya kushangaza nilikuwa nimeomba wakati mrefu ikashindikana. Wakati nilikuja hapa nikiwa kwa huduma, Reverend alipitia karibu na mimi akaniambia, ndugu, pokea nyumba ingine. Mimi nilishangaa wakati niliahidiwa hiyo nyumba, sikuwa hata na shilingi moja kwa mfuko. Lakini kesho yake nikiwa kwa kazi, si vile Mungu alifanya miujiza yake, nilipata na miujiza nikapata pesa na nikahamia nyumba ingine. Kupitia hiyo nyumba Mungu akanisangaza tena. Kwa hiyo nyumba nilishangaa, hapo ndipo nilijua sasa ni Mungu mwenyewe, sio mimi nimeishi kutenda, ni Mungu. Kwa hiyo nyumba ilifika mahali pesa ya kuilipa ikakosha, nikaona hapo ni kuenda ninaenda. Nakwambia Mungu alisimama na mimi, alinisimamia hiyo nyumba zaidi ya miaka 2 bila mimi kulipa. Mungu ni Mungu, tukiwa na pesa na tukiwa hatuna, ni Mungu mkuu. Ametenda makubwa kwangu. Kuna wakati mwingine aliniahidi hapa kupitia mtumishi wa Mungu ambaye ni baba yetu Reverend Nathan Kirimi, akaniambia Mungu atakupa nyumba ya kifahari na nyumba kubwa. Saa hiyo nilikuwa nyumba ya 1500, kulipa kwangu ni stress. Mungu ni mwaminifu, alikuja na akatimiza ahadi yake mwaka huu, akanipa nyumba kubwa. Mahali tunakulia sio mahali tunalala, mahali kunapikiwa sio mahali tunalala. Ni Mungu mwaminifu na amenisaidia na amenitendea makubwa. Nikikuja hapa tulikuwa wawili, mimi na mke wangu. Mungu akatupea mtoto kwa hii madhabahu, akatutendea mazuri. Mtoto akaingia shule mzuri ya pesa mingi, mimi mwenyewe nikashangaa. Akanisaidia, saa hii amesoma miaka 3 amemaliza. Mchungaji akiwa hapa akasema kuna watu wako na school fees hawajamalizia, msikuwe na stress kwa school fees.
Kwa ufupi.
Mimi nikashangaa. Tukifunga shule walikuwa wanafanya graduation ili waingie class 1. Mungu alilipa hiyo school fees yote ilikuwa imebakia, na nikamtukuza Mungu, nikajua ni Mungu wa Jesus Winner. Mungu apokee sifa zote akiwa mbinguni.
Piga Yesu makofi, shangwe.
Church. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Wanja, nimeokoka. Mungu wa Jesus Winner amenilinda, ameniokoa, amenikomboa. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka the first time nikikuja hapa kwetu kulikuwa kumesahaulika, na kama kunakumbukwa kwa historia mbaya mbaya, lakini nilipokuja hapa Mungu amebadilisha the extended family kupitia nyumba ya baba yangu. Bwana asifiwe. Kama kwetu kulikuwa kwa makesi, kama hauko court na kesi, mwingine amefungwa, huyu akiachiliwa mwenzake anaingia. Kama hauko koti, uko hospitalini, uko mgonjwa. Lakini nashukuru Mungu tangu niingia hapa Mungu amebadilisha hizo historia zote, ametupa kazi. Kama mimi nilikuwa natafuta kazi, Nikienda naambiwa mwenzako ametoka hapa sasa hivi amepewa kazi, kwa hivyo hatuna nafasi. Mimi narudi na karatasi zangu, naenda kwingine, nauliza, naambiwa umechelewa, dakika chache mwenzako amepewa nafasi. Lakini nashukuru Mungu, wakati nilikuja kwa hii madhabahu, Mungu alibadilisha kila kitu. Kazi zilinitafuta, mimi sikutafuta kazi, kazi ndizo zilikuwa zinanitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, nilikuja hapa mimi sikuwa najua kusoma Biblia, sikuwa naelewa mambo ya roho sana sana. Nilikuwa naenda kanisa, si eti sikuwa naenda kanisa, lakini sikuwa na ufahamu wowote. Nilipokuja hapa nakumbuka siku ya kwanza nilipata mtumishi anasema watu wainue Biblia zao. Sina Biblia, naona kila mtu ameinua, nikajua hapa ni kukali, na niliona akiwa mkali sana. Nikauliza kweli nitasurvive hapa? Lakini Mungu alijua hapa ndio nitapata survival. Bwana Yesu asifiwe. Kesho yake nilienda nikaomba rafiki yangu Biblia ambayo imeraruka raruka, nikakuja nayo. Bahati nzuri ama mbaya, mtumishi wa Mungu tena akasema watu wainue Biblia zao, watu wanainua, yangu ni mararu mararu. Akaniuliza hii ni nini? Sasa hapo nikajua mimi nimeenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu aliendelea kunifungua one by one, aliniwezesha nikaelewa mafundisho ya mahali hapa. Niliweza kununua Biblia yangu mimi mwenyewe na nikaanza kusoma. Kitambo hapo nilikuwa nasoma tu Exodus, mateso ya Israelites, nione kama walipitia kama yale ninapitia. Lakini leo hii nimeelewa Biblia, ninaweza quote verses kadhaa kadhaa na nakuthibitishia kwamba hii ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine, nilikuwa naishi na magonjwa na kunywa madawa month after month, lakini nashukuru Mungu leo hii magonjwa niliyofikiria hayana tiba ama hayana mwelekeo kabisa, mimi niko huru, Mungu amenifungua. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine, huyu mtoto nilipokuja hapa, tangu kuzaliwa kwake mpaka mwaka na nusu aliishi kula akila anatapika, akila anatapika. Kwa hivyo mimi nilikuwa napika chakula excess, ile atatapika na ile atakula baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu nilipokuja hapa aliombewa na mtumishi wa Mungu, na kutoka siku hiyo yeye atapiki, afya yake nimeona ikibadilika, nimeona Mungu akibadilisha kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho, nashukuru Mungu, juzi tu nikaindiwa ya kwamba Mungu anaenda kunihamishia makao. Nilikuwa nakaa nyumba ambayo ni fani fani, ambayo ni confused somehow, lakini Mungu wa Jesus Winner anaona kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Aliniambia atanibadilishia makao whereas nakumbuka nilikuwa nimeketi pale niko na shilingi 5 kwa mfuko, nashindwa nitabadilishiwaje makao. Mtumishi wa Mungu ananiambia ya kwamba Mungu amekuahidi kukupa makao mengine na utapata fedha za kulipa ambazo ni zaidi ya ile nyumba unakaa. Sasa ninashindwa shilingi 5 itafanyikaje, lakini bado natumainia huyu Mungu wa Jesus Winner. Bwana Yesu asifiwe. After one day, kutoka hiyo siku ilikuwa ni Wednesday, by Thursday Mungu alifungua njia, niliweza kupata fedha, nikahamia nyumba ambaye ni smart. Nashukuru Mungu maana ni yeye ametenda. Jambo jingine, nilipopata kazi, nilipata kazi mahali ambapo ni mbali kidogo na mji wa Meru, mahali ambapo ni mahali pa kabila tofauti nasi, kabila ambalo si eti linatupenda sana, lakini nilipofika pale, sababu nilikuwa na kibali cha Mungu wa Jesus Winner, niliweza kupokelewa ambavyo kila mtu alishangaa. Nilikuwa na kibali mpaka kwa boss. Mimi wakati wa kulipwa mshahara sikuwa nalipwa end month kama wengine, nilikuwa nalipwa mapema. Nilikuwa na favor ambayo hata we mwenyewe wenzangu, wafanyikazi wenzangu walikuwa wananiuliza, kwani ukikuja hapo ulikuwa unajuana na boss? Nawaambia tulikuwa tunajuana na boss wake, si boss mwenyewe. Kwa hivyo nilikuwa najua ni Mungu wa Jesus Winner ambaye alikuwa anatenda mambo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu ambaye amenilinda mahali pale, mahali ambapo si secure vile, lakini Mungu alitupa amani mahali pale, alitulinda kwa kila jambo, alitushughulikia. Nashukuru Mungu maana ni Mungu wa Jesus Winner ametenda hayo yote. Nina mengi ya kusema lakini ya muda, wacha nimpe Mungu sifa zangu za mwaka huu ambao nimevuna hata amani, nimevuna vitu vingi vyake. Nampa sifa zote, maana nikisema nikulipa siwezi lipa, lakini nashukuru Mungu wa Jesus Winner apokee sifa zaidi akiwa kiti chake cha enzi.
Piga Yesu makofi, shangwe.
Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Kwa majina naitwa Mrs. Kamau, nimeokoka asubuhi ya leo. Ninamuinua Yesu kwa wema na fadhili zake. Nilipokuja mahali hapa nilikuwa nilikuja nikiwa kijana, sikuwa nimeoleka. Nikakuja, nilikuwa mtu confused, nilikuwa mtu amechanganyikiwa, mateso. Nikakuja nikazidi ninakuja nahudumiwa, naambiwa Vumilia na utaona vile Mungu atafanya. Nikazidi kuvumilia, nikaambiwa ukivumilia Mungu atakuja akupee mume na utafanya ndoa mahali hapa na utakaa na utasahau yale maisha umepitia kwa ujana. Hakika Mungu alikuja akanibariki na mume. Nilifanya wedding takatifu na muinua Yesu. Alafu tena akakuja akaniahidia atanibariki na mtoto kijana. Ninamshukuru Yesu maana huu mwaka wa 2019 aliahidi atapeana watoto. Mimi ni mmoja wao wale amepea mtoto wakati tulivuka tu. Inua Yesu kwa yale ametenda. Huyu mtu wa Kristo, kuna wakati dada ya mume wangu alikuwa mgonjwa, nikahudumiwa mahali hapa, anaitwa Sister Njeri, alikuwa anaishi Nairobi. Nikaambiwa kuna roho inamtesa na hiyo roho inataka kummaliza. Lakini nilipomjulisha akakuja mahali hapa, alikuwa anataka kuona dada, lakini appointment haikuwa na appointment. Lakini nashukuru Mungu alipokuja mahali hapa usiku ya huduma, aliwekelewa mikono na akaweza kupona. Alikuwa amekaa miezi miwili bila kukula, bila kukunywa, alikuwa anakunywa maji ya glucose. Hiyo miezi miwili ndiyo alikuwa ana survive nayo. Lakini nashukuru Mungu wakati alikuja mahali hapa akawekelewa mkono, aliweza kupona. Alikuwa amekonda kabisa, lakini kutoka siku hii alianza kukula chakula kidogo kidogo. Saa hii anakula vizuri, hata ukimwangalia saa hii mwili wake unaenda ukipanuka. Ninamuinua Kristo, alienda akishuhudia akisema hakika kuna Mungu mahali hapa. Ninashukuru Mungu tena, hata mimi nilikuwa mgonjwa, Yesu aliweza kuniponya. Mungu apokee sifa na utukufu.
Piga Yesu makofi, shangwe.
La Bwana Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Janet ama Mrs. Mwete aliyebarikiwa. Namshukuru Mungu kwa wema wake na fadhili zake. Nimemuona Mungu akinitendea makuu na maajabu. Kwa hakika aliniahidi amani na hakika Mungu amenipea. Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa hii mwaka wa mavuno, maana aliniahidia atainua kazi yangu. Kwa hakika nimemuona hii mwaka akitenda. Shukuru Mungu kwa yale amenitendea. Tarehe 1 kuna ile sindwa tunatoa, kaambia Mungu aniondolee madeni. Kuna deni kubwa sana ya madeni ya banki, Mungu aliweza kuniondolea na kanilipia yote. Namshukuru Mungu wa Jesus Winner. Namshukuru Mungu, nilikuwa na shinda ya meno, Mungu tukakuja mahali hapa tukaombewa na Mungu akaniondolea hiyo shinda. Mungu wa Jesus Winner amenitendea makuu na maajabu, maana nimeona Mungu akinisaidia kwa kazi zangu mbili. Nimeona Mungu akinishika mkono, ameinua, amenipa kibali. Namshukuru Mungu, namtukuza kwa yale Mungu anazidi kunitendea. Apokee sifa na utukufu.
Piga Yesu makofi, shangwe.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ankadha Njusta, nimeokoka napenda Kristo. Ninashuhudia matendo ya Mwenyezi Mungu. Kutoka wakati niliingia Jesus Winner, Mungu aliniona akaniahidi ya kwamba kwa jamii ya babangu Mungu atatukomboa, na Mungu amekuja ametenda hayo. Ikiwa 2016 kuna mambo yalitokea na Mungu akakuja akaniambia ya kwamba kwa babangu nikiwa huduma hapa akaniambia niombee familia ya babangu. Haikuwa na upendo, haikuwa na amani, lakini Mungu amekuja na amesaidia hiyo jamii. Pande pia ya mamangu Mungu amekuja amewasaidia. Ni jamii ilikuwa ya magonjwa na makesi, Mungu ameenda akitusaidia kwa hiyo jamii. Nashukuru Mungu kwa maana 2016 alikuwa ameniahidi ya kwamba kwa kazi nilikuwa nafanya atanitoa mahali pale. Mungu alikuja akatenda hiyo jambo 2017. 2017 2018 Mungu aliweza kuniunganisha na mtu akaniambia tutafanya naye kazi, na ikiwa naingia huduma Mungu akakuja akaniambia ya kwamba nizidi kunyenyekea na kuomba Mungu kwa maana kuna mahali pengine Mungu atanielekesha. Nikiwa hapa mwezi wa 9 Mungu alikuja akaniunganisha na mtu alikuwa ameniambia tutafanya naye kazi. Tuliweza kufanya naye wiki moja na akasafiri na akaenda na akaniachia kazi yake nikawa nafanya tukiwa kitu kimoja, na akakuja na alikuwa ameniachia kazi ya pesa mingi, lakini Mungu alikuja, na wakati alikuja tuliketi pamoja tukaongea na kila kitu ilienda sawa. Na shukuru Mungu. Ushuhuda mwingine nilikuwa na shinda ya meno, Mungu aliweza kuniponya. Ushuhuda mwingine Mungu ameweza kukomboa sister yangu. Hakuwa ameokoka lakini Mungu alimkomboa. Hata tukiongea tunaongea na niongeleshea mambo ya Mungu. Nashukuru Mungu. Ushuhuda mwingine mamangu Mungu aliniahidi ya kwamba atamkomboa. Mungu amemkomboa. Hii mwaka tumeshuhudia kuona mamangu anasafiri safari
Na anaenda hata siku mbili tatu akiwa anaenda na anarudi salama. Nashukuru Mungu. Kuna mwingine Mungu aliniambia kwa jamii atamkomboa. Mungu amemkomboa na akaniambia atajenga. Tumeshuhudia akijenga. Nashukuru Mungu. Ushuhuda mwingine nimeona Mungu akiponya brother yangu. Na pa Mungu wa Jesus Winner sifa na shukrani.
Piga Yesu makofi, shangwe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pigia Mungu makofi. Asante. Majina ni Elizabeth Kaja. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amenilinda, amenichunga, amekuwa Mungu upande wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa Nathan Kirimi amenipigania mengi. Mungu wa Nathan Kirimi nimemuona. Mwaka huu umekuwa mwaka wangu wa kipekee, ni kwa sababu miaka yote imepita, miaka 8 mwangu akiwa mgonjwa, imekuwa mwaka wa kilio, ilikuwa mwaka wa mateso. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa najiona kama niko na pesa, nilikuwa najiona kama niko na watoto, nilikuwa najiona kama niko na Bwana, lakini wakati mwingine ulifika mimi nyumba yangu ikakubwa na kilio. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku moja nikiwa soko, mama mmoja akaniambia kwamba huko afya kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Nathan Kirimi na anaombea watu. Nikaingia kwa nyumba nikamwambia mume wangu, akaniambia wacha wakati wa Mungu ufike. Tukaendelea hivyo, akafinyiliwa sana. Nikamwambia utakufa, lakini kuna nabii wa Mungu huko Meru. Tukaendelea hivyo, akaniambia wakati wa Mungu bado. Nikamwambia wakati wa Mungu ukifika utakuwa kwa kaburi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wakati nilimfinyilia sana, wakati kanisa ilikuwa inajengwa. Nilikuwa namwambia nasikia roho wa Mungu akinihimiza, akiniambia nitaenda kwa hiyo kanisa. Sijui ni nini nilikuwa nasikia hata asubuhi watu wakiomba nikitoka kununua maziwa, namwambia mwangu nasikia roho ya mtumishi kiniita. Akaniambia ngoja wakati wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Jumanne nikamwambia, akaniambia kesho nitayarishe niende kanisani. Nikamtayarisha mapema, nikamwambia hiyo kanisa watu wanaendanga usiku. Akaniambia nitaenda. Akaniambia saa 12 nitatoka. Nikamtenge, nikampea manguo zake, akavaa akakuja. Aliniambia aliketi hapa mbele, akaambiwa ya kwamba mzee umepona. Wakati alirudi huko kwa nyumba, aliniambia nimepona, kwa sababu nilikuwa nimetoka nje kadhaa, huko watu hawatokangi nje. Nikatoka nikaambiwa mzee umepona. Nikamwambia amini, kwa sababu huyo ni nabii. Mimi nilikuwa nimemuoja, nilikuwa nimeenda huko afya. Nikamwambia huko afya watu wanaomba, wanagaragara huko. Hata mimi huko nilienda nikasikia nimefunguliwa. Akaniambia nimepona mke wangu. Nikamwambia asante. Tukafuatilia. Wakati Sunday yeye akafuata akakuja, mimi nikaenda. Sikumaliza huko, nikakuja akanikuta nimetayarisha chakula, akaniambia he, huko ni mlimani. Nikamwambia hata mimi ninaenda. Kwa sababu mimi nilimwambia naye akatangulia. Na mimi nikakuja hapa. Na nilipokuja hakika nilifuatwa na watu wengi wakiniambia kwamba sitaweza, sababu Kirimi ni nabii na mimi nitafuata yake. Nilikuja hapa nikakaa, watu wakanipea wiki, wengine wakanipea miezi. Sasa niko na miaka 5 Jesus Winner, na nitaendelea kumtumainia Mungu wa Nathan Kirimi. Nimeona makubwa, mume wangu amepona, alikuwa amekubwa na magonjwa ya kisukari, magonjwa hata wewe huwezi fikiria kama hata inaweza pona. Nikamleta hapa, alikuwa yani mtu buri, alikuwa ameisha. Hata nilikuwa namwambia he, siku hizi unavaa size 24. Nikianika ninashangaa kwa sababu alikuwa anavaa size 38. Alikuwa mnene. Akaniambia usijali, Mungu anapeana mwili. Nikamwambia sasa, wakati tulikuwa tunatembea na yeye, nilikuwa nasikia kweli niko na mwanaume. Lakini wakati alikuwa mgonjwa, sijai mtesa hata siku moja. Na nikimtia moyo namwambia mume wangu, siku moja mwili itarudi. Tulipokuja hapa, aliletwa kwa hii madhabahu, hata wale walikuwa hapa walimuona. Alikuwa analalishwa na mtumishi wa Mungu. Anaombewa, tunarudi nyumbani. Hakuwa anaweza kusimama. Leo hii kaja anarukia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kaja anarukia Mungu wa Jesus Winner. Mungu amemuongeza kilo. Mimi nilikuwa mgonjwa, Mungu akaniponya. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba yangu ilikuwa na kilio kila wakati. Huu mwaka umekuwa wangu wa kipekee, ni kwa sababu nitasherehekea tukiwa na furaha na amani. Nilikuwa namnunulia kuku, watoto wangu hawawezi kula.
Namnunulia, nampikia, ananiambia siwezi, anatapika. Tunalia siku na mchana na watoto wangu. Mimi sikuwa napata amani, mimi sikuwa napata usingizi. Nikifikiria ako kwa kitanda, naenda namkuta kwa kiti, namwambia mwangu, ananiambia nasikia kama hiyo kitanda inanikula. Nakuja hapa naweka appointment na mtumishi wa Mungu. Ananiambia Elizabeth, endelea kuomba Mungu. Mungu atakuongeza maombi. Mungu Jesus Winner ameniongeza maombi. Huu mwaka ni wa kipekee. Hii siku ni yangu, nimeitia ikiwa ya maanani kwa sababu nilisema siku ya Jumanne itakuwa kliniki. Na ninamwambiaga usinigunike. Siku ya Jumanne mimi nitaenda, hata ukiwa kazi nitaenda pale na nitaenda nikibeba roho yake. Nikikuja hapa nikipewa unabii na mtumishi wa Mungu, nampigia simu namwambia mume wangu, Pastor anasema utanunua gari, ananiambia amen. Na wakati hatukuwa hata na kazi, mwangu akaenda kazi mara moja akanunua gari. Hiyo gari imeenda hata Tanzania, imeenda Kisumu. Hiyo gari inatembea, namwambia hii gari si mzee. Watu wengi walisema amenunua gari mzee. Namwambia hii gari watu wanaiona, wanaona kama gari mzee. Lakini Mungu wa Jesus Winner ni mwaminifu, kwa sababu alisema utanunua gari na hii gari imeandikwa ati ni maombi yako imetimia. Na hakika hiyo gari inaendaga mbali. Tukienda Sofoika, kwa sababu kwetu ni pande za Nanyuki, tunakuta hata imewekwa mwambia Pastor Kirimi alituombea gari mzuri. Nimeona Mungu wa Jesus Winner ameokoa watoto wangu. Nimeona Mungu wa Jesus Winner. Na mimi nitasimama kama vile Joshua alisema ya kwamba nitasimama na nyumba yangu nimtumainie Bwana. Nikimalizia niseme Joshua keroga maketa kiuga niye na nyumba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwaga Ngai na niĩ ndaroga matheta ndauga niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai wa Kĩrĩmi ona inyuothe mwarega Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Piga Yesu makofi.
Mi naitwa David Mutweli. Mi niko na ushuhuda. Nimekaa Kenyatta for 3 months. Nilikuwa nafanyiwa operation ya roho. Nilitoka Kenyatta last Saturday but one. Sasa hizi sijapona, ukiangalia kuna madonda. Ile siku nilikuwa naingia theater nilipigia simu Pastor Kirimi, nikatafuta namba na sikuwa nataka kuingia theater kabla sijaongea na pastor. Sasa sikuwa na namba yake. Kuna watu wengine tulikuwa nao wakifanyiwa operation, lakini wengine unaona anaenda saa hiyo anakufa. Nimekaa ICU wiki moja na siku 4 nikiwa kwa ICU, nikiwa kwa machine. Na ile siku nilitoka hospitali nikasema ile siku nitaingia hapa, nitatoka hospitali hii, nitakuja kuambia Mungu wangu asante. Nikapigia pastor wenu simu, Pastor Kirimi, nikamwambia nimetoka hospitalini. Lakini ile siku kabla niingie theater aliniambia yote yanawezekana. Lakini niliingia on Friday, nikafanyiwa operation. On Saturday kitu kama saa 10 damu ikaanza kuclot tena ikifunga mikia hiyo ya damu ya roho. Sasa na kilikuwa Saturday na kuona daktari Saturday si kazi mzee. So aliingia kwa ICU hiyo siku. So nikarudishwa theater tena. Kaenda nikapasuliwa tena, nikapasuliwa roho tena. So nikatolewa hiyo damu, nikarudishwa ICU tena. Nikaja kuzisikia siku nyingine 5 mbeleni. So na ushuhuda mwingine nilikuwa naenda kuwekwa valve kwa sababu ilikuwa dogo, niliambiwa iko dogo, kwa ile inafunga damu kifungua. So wakati walienda wakapiga echo, mimi sikuwekwa hiyo ni nilipasuliwa roho, ikasemekana ni muscles za roho zilikuwa zimenona. So zikatoa zote tena zikani. Na nikasema ile siku nitakuja huku Meru lazima nije niambie Mungu asante kwa vyenye ameniokoa. Tulikuwa tunaongea na pastor, namwambia kila siku na
Hebu nikuje hapo karibu na wewe. Haleluya. Hebu inua mikono, patia Yesu makofi. Glory to God. Nakumbuka ukinipigia simu, angalia tu pale. Nakumbuka ulinipigia simu siku hiyo nilikuwa nakuja ibada asubuhi sana. Na ukanipigia pia siku ya pili ukaniambia Basi tafadhali shikilia uhai wangu. Wananiambia nimeshuhudia watu wa rumu yetu wanakufa. Mtu anafaniwa, unaona kabisa ndio huyo ameenda. Anarushiwa kitambaa nyeupe, anapelekwa mochari. Ukaniambia pasa, uhai wangu shikilia. Nimepewa tu namba yako, nimeambiwa habari zako. Shikilia uhai wangu. Ninaenda. Ninaenda pasa. Nikamwambia utaenda na utarudi. Sio kama kuna wakati niliyaongea mambo haya kwa redio. Wangapi walisikia nikiongea? Kwa akili zetu tuna zile akili za mtu binafsi. Unajua kuna akili ya mtu na kuna akili ya mtu iliyojawa Roho Mtakatifu. Ukweli vile Mungu anafanya kazi hapa na jinsi Mungu anavyonitumia. Tukitaka kuongea ukweli bila hila, ukweli Mungu anafanya kazi na mimi na njia tofauti sana. Tukitaka sasa kuongea ile ukweli bila chuki, unajua kuna ile kachuki unachukia tu, unasikia huyu mtu simpendi sana, lakini akiniombea nitapona. Lakini umpendi, kuna hiyo kitu. Wewe baki na hiyo kitu, lakini sasa sikwambii utoe, baki naye, lakini tuongee ile ukweli. Mungu anafanya kazi mahali hapa. Kama Mungu ameingia na huyu mtu theater akafanywa upasuaji wa moyo, na leo hii ndio ako hapa Jesus Winner kushuhudia, na alifanya kuomba simu yangu, namba yangu ya simu, na akaambiwa ukiongea na mtu huyo atakusaidia uongea na Mungu. Ukweli brother, si mambo ya kubahatisha. Mimi uongea na Mungu na Mungu uongea na mimi.
Hata kwa radio mimi kila Saturday afadhali nibebe earphones nisikize pastor. Hii ndio siku ya tatu kufika hapa. Mimi napendanga hata kazi hii ndio mara lazima nimsikize.
Mungu apongeze.
Hata nikiwa Nairobi, nilikuwa naenda naona kama radio hiyo mahali iko kwa Nairobi. Naenda nakuta hakuna. Lakini kuna mahali na rekodi kwa simu yangu, naenda na kusikiza tu.
Ziali. Mungu apokee sifa. Sasa Mungu atatupa uwezo, tutafungua redio ambayo itaongea Kiswahili tupu Kenya yote na itasaidia watu wengi. Na Mungu apokee utukufu na karibu Jesus Winner.
Yeah.
Na Mungu akuweke uhai uishi maisha miaka mingi zaidi ya 8 years.
Amen.
Ukiambia watu vile Mungu alikufanyia.
Amen.
Hey, patia Yesu utukufu na sifa. Hallelujah. So ulienda na ukatoka, kwa sababu nakumbuka ukiniambia mchungaji, nimetoka na niko salama sasa, niko na uhai. Ulikuwa na furaha japo ulikuwa katika kitanda.
Sababu hiyo siku nilikuwa naenda kufanyiwa operation hiyo Thursday, kuna kijana alienda mbele yangu akafanyiwa hiyo Friday akakufa.
Kwa sababu nakumbuka ukiniambia umeona, umeshuhudia vifo, watu wanaenda.
So
Na una tafadhali pasa uhai wangu ushikilia. Nikakwambia Mungu wangu atasimama na wewe.
ni ukweli.
Huwa anaongea tu hivyo pole pole tu, ni kama si Mungu, lakini anakuwa ni Mungu. Sifa na utukufu zirudi kwa Jehova.
Asai
Una lingine? Una ushuhuda mwingine? Una ushuhuda mwingine?
kuna ushuhuda mwingine. Kwa kadi yangu ya hospitali bili yangu ilikuwa inakuja 800,000. Na nilipopatiana kadi mahali natoa job, kuna ule mtu anajilipia mwenyewe alikuwa analipa pesa zingine juu kabla alipiwe na kadi. Lakini mimi nilipopatiana kadi nilipiwa 800,000 na sikulipa hata shilingi moja. Muendelee kuniombea, na najua nitapona na nirudi kwa kazi yangu ya mahali natoanga kazi. Asante na Mungu.
Shangilia Yesu.
Mungu apokee utukufu na heshima. Umeyasikia matendo. Huyu alikuwa kwenye ICU. Anaona watu wanakufa. Wandi yote watu wamekufa, amebaki peke yake. Akapata neema ya kupata namba yangu. Akanipigia, ilikuwa siku ya Jumanne. Nakumbuka ilikuwa saa 11 nikija kanisani. Akaniambia, mhubiri, simama na uhai wangu. Ninaingia theater sasa any time na wenzangu wote wamekufa. Nikamwambia, sikiza kijana, haukufi, wewe utaingia na utoke na utakuja kushuhudia. Na ndio umesikia akishuhudia hapa na wengine wengi. Mungu akubariki. Kwa ajili ya masaa hata kuomba sitaweza. Amani iwe na wewe. Tukutane kesho. Jesus Winner Ministry Meru. Ishara za neno. Life life. Nipigie hii namba. Hadi kesho na siku zijazo. Peace be with you. Amen.